Wapenzi wa Bwana, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Biblia ni Nuru. Kwa majina ni Apostle Joseph. Mara hii nyingine tena ninawaletea mada ya Biblia inayosema kwamba Mungu ni muumba.
Baba wetu na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakuja mbele zako majira kama haya tukiwa na wingi wa shukrani. Kama mfalme, unapoenda kutazama andiko lako takatifu, tunaomba ya kwamba Roho yako Mtakatifu akanene nasi, ukatufungue katika hisia zetu, akili zetu, tukaweze kulifahamu na kulishikilia neno lako. Kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Soma kitabu cha Mwanzo 1 hadi aya ya 5 na kitabu cha Psalms ama Zaburi ukipenda aya 24 aya ya kwanza hadi ya 3. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jina la Bwana lipewe sifa.
Aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na hata nchi yenyewe ilikuwa ni ugiza, nchi ilikuwa ukiwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu akaleta nuru katika dunia. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki cha leo ningependa niweze kurifaa katika kitabu cha Psalms ama ukipenda Zaburi 24 aya yake ni ya kwanza hadi ni ya 3. Biblia inasema nini msomaji? Tukaweze kupata mahala pale. 24 aya yake ya kwanza, Biblia inasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mstari wa pili, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji mengi alithibitisha. Aya yake ya 3, mtazamaji wetu, inasema kwamba ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Swali anauliza Daudi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Anatujibu akisema nini? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, ningependa kuoja kwamba mwanadamu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na ardhi na vyote vilivyomo. Ni kwamba hitimisho la uumbaji katika dunia hii ni kwamba tuweze kumwabudu Mungu. Hitimisho katika uumbaji katika huu ni kwamba tuweze kumtumikia Mungu, tuweze kumwabudu Mungu, ili ya kwamba siku atakaporudi basi tuweze kupanda katika mlima wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hayo machache, ningependa kusema kwamba Mungu aweze kuwabariki atakapokutana katika kipindi kijacho wiki ijayo, katika jina la Yesu. Mubarikiwe nyote. Amen.